Naam, kuna suala linasema kuhusu kuoga janaba. Tunafahamu kuwa wakati wa kuoga janaba mtu hutia udhu kabla ya kuosha mwili mzima kwa maji kama inavyotakiwa. Je, ukishamaliza ukataka kusali itakulazimu utie udhu tena au udhu ule ule unaweza kusalia, tukizingatia kwamba kutia udhu lazima uwe umejistiri, ilhali udhu huu utakuwa umeutia wakati unataka kuoga chooni, yani bila nguo? Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa wenye ilmu ni makruhu kutia udhu bila ya nguo, bila kuwa una nguo. Ni makruhu unapokuwa uko peke yako bila nguo kutia udhu bila nguo, lakini udhu unasihi. Ama ukiwa unaonekana hali ya kuwa huna nguo na mtu ambaye haikujuzia kuone, bila shaka utakuwa umo katika maasi na udhu wako hautosihi. Lakini kama uko peke yako chooni, udhu unasihi hata ikiwa huna nguo, ingawa ni makruhu. Kwa hivyo ukiwa katika hali yani hiyo, inapendelewa mtu yani akishajiosha sehemu za siri akaondoa ile najisi, ajifunge japo taula, halafu atawadhi, kisha ataanza kuoga ili kuondokana na ile karaha. Vinginevyo udhu wake unasihi hata kama kufanya hivyo. Na kuhusiana na udhu huu kuweza kusalia au kutoweza kusalia, jawabu ni kwamba mtu madamu hakujigusa wakati anaoga katika sehemu zake za siri, wala hakutokwa na upepo au na chochote kile ambacho kinatengua udhu wake, basi udhu huu huu naam, anaweza kusalia baada ya kuoga. Kwa hivyo madamu amejiosha zile sehemu za siri kabla ya kutia udhu, na kwa hiyo akishatawadha akianza kuoga hatojigusa tena sehemu za siri, udhu wake kama tauhifadhi, akimaliza kuoga huo huo anaweza kusalia, wala haimlazimu kutawadha tena. Wallahu a'lam.